Anaongea sana asiwape tabu, kwa sababu kuna wengine wana kama bisi, basi unajua bisi zikiwa
Kweli ana mbwembwe sana. Sasa.
Unaona unya inakata hiyo zote kwa zote.
kipigo kiko pale pale, hiyo niko kawaida, kipigo kiko pale pale.
Waunya.
Kwa hiyo mna afya nzuri, mko vizuri, msiofu. Joeni kesho uwanja Majimaji mje kuangalia mtu kazi, nusu mtu nusu jini.
Sasa.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama Watanzania naamini kwamba Kidunda atampiga Katompa. Hataki, tutampiga, anataka lazima tumpige.
Sasa.
Kama sisi ni makukara.
Sasa.
Hai moral. Mimi sijasikia huko. Hai moral. Watu cheza kule mama. Huyu Junior anasema lazima tumpige. Lazima, lazima.
Ile ndio pressure inahitajika.
Na tutampiga. Tutampiga.
Huyu kocha mbona ana pressure sana? Hakuna! Hakuna hiyo! Hakuna hiyo! Hakuna! Hakuna hiyo! Unaona bana anapita na ile gari anamwambia Kidunda hivi. Wakati anaingia huku. Bana pressure huyo.
Asante sana, asante sana kocha Junior Zoya. Asante sana. Asante sana.
Yule hana pressure.
Asante sana. Sasa
Jamaa ameona anapigiwa.
Watanzania wanasongea, mashabiki wote wa masumbwi, tukutane wapi?
Kesho kwa namna yoyote ile mkongomani hapa asitoboke tu.
Tukutane wapi? Nawakubali sana, nawakubali sana.
Tuko nyumbani kivyovyote tu.
Naomba mchanga.
Upande wa huku unapokuonyesha ishara. Na Junior Asoya yeye mwenyewe ndo amefunga ribbon ya DRC, amevaa tracksuit za DRC. Nipe tano na mimi hapa. Katika stage yupo Katompa. Katompa, can you lift up your hand please?
Wewe ndio kupigana na wa kupigana na Diambali. Huyo mtu. Wewe ndio kupigana na Diambali.
Bisho tu. Mwanangu ala Tanga hivi. Ngambia Bisho.
Huyo mtu. Mwanangu huyu msenge anagonga yule. Huyu alipigana na Dula, Dula alikula ngumi moja mpaka udenda huyu.
Sawa sawa. Nakusikia.
Sasa unajua ngumi, muangalie mkononi kama michafuko.
Eric Katompa, if you can hear me, manager.
Sijui una ngozi nyingi hawana. Sijui anafanyaje mazoezi.
Sawa sawa.
Dula namuona hapa, Dula namuona.
Aliyepo katika stage tayari ni Eric Katompa,
Mbabe. Kila mmoja.
Dula Mbabe
Yupo hapo kana mkubwa.
ambaye amekaa kwenye kiti hapo upande wa
si anamuona?
Anapambana?
kushoto, na aliyesimama ni mwalimu wake Junior Asoya.
Kumbe kafika hapa?
Junior Asoya yupo tayari hapa na inaitwa bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa na mama
Dula kimoyomoyo anasema huyu jamaa huyu.
amekuja amejifunika mimi mwenyewe na hii bendera. Tunakuomba Suleiman Kidunda sasa. Suleiman Kidunda, tunakuomba. Bondia Kidunda amekuja na gari ya jeshi la wananchi kama unavyoweza kuona hapo. Kidunda amekuja na gari. Hili gari likija mtaani kwako basi una vurumai kubwa imetokea, watu wamekuja kuituliza. Gari la MP la jeshi akiongozwa na MP Suleiman Kidunda, afisa wa jeshi la wananchi Tanzania, bondia bingwa wa taifa katika ngumi za ridhaa zamani, anawasili namna hiyo akiwa ameongozana na maafisa wenzake wa jeshi.
Nyumbani kwanza baba.
Zinapigwa nyimbo za kinidhamu za kijeshi za kumhamasisha Kidunda wakati anawasili hapa.
Dula alipigwa mpaka akaanguka chini hapa. Watu wakasema basi.
Kidunda ndio huyo mtu kazi, yuko simple, ameongoza maafisa wa jeshi.
Ndio kapigwa sasa, kuna shida gani?
Kidunda, angalia mkono wangu, pita huku, njoo Kidunda, njoo pitia hapa.
Huyu mwenyewe huyu. Dula yule pale. Dula si huyu hapa.
Dula bwa?
MP bwana hao.
Dula yupo mbele.
Dula Babe si huyu alipigana yule Mkongo yule.
Yupo kweli?
Hassan Mzonge amemuongoza sasa mambo yametimia kweli kweli,
Blaza semeni huyo nikitoka naenda kumwahi. Sasa Manzese hiyo unaposikia pale panachezeka game,
yametimia hapo.
Yes.
msimamizi ndio huyo hapo.
Naam, niseme tu kwamba kabla ya kuzungumza mengi, tutaenda kwenye zoezi la kupima uzito, tujue kama
Ngoja mtamchomoa hapo.
Dula Babe anamjua ndio maana anakaja.
fine ipo, fu nitaongea nanyi.
Hata jamaa huyo.
Karibu.
Eh?
No.